Wanaharakati pamoja na wadau kutoka mashirika mbalimbali wamekongamana hapa jijini Mombasa ili kutoa elimu ya afya ya akili ambayo inatajwa kuwa donda sugu katika jamii.
Kongamano la kina mama kuhusu afya, masuala mazima ya afya.
Katika hafla hiyo ambayo iliandaliwa na SUPKEM wakiongozwa na wahudumu wa afya kutoka katika kliniki ya Bomu, ambao pia baadhi ya viongozi wa maeneo bunge katika kaunti ya Mombasa walihudhuria, wakiwataka wanaopata shida za kiakili kujitokeza mapema ili kutibiwa kwa wakati ili kuepusha gharama za matibabu hayo.
Elimisho kuhusu mambo ya mental health. Naona hii ni sababu sasa hii, yani mental health imekuwa ni issue kubwa katika jamii.
Mental health haichagui mtoto, mtu mzima, mwanamke, mwanamume, tajiri, maskini. Inaweza pata mtu yoyote. So ni vizuri kuwa aware about mental health, ni vizuri kujijua uko wapi, na ukiona umezidiwa, it's better you look for help, na si kitu cha aibu, na tutoe hii stigma ya mental health kwa watu wakuonekana wako na shida za akili, wewe ni mwendawazimu. Kila mtu ako na shida zake, kila mtu ako na stress, na ni vizuri ujitokeze tuweze kusaidiana.
Na sasa jambo moja ambayo inaweza kutusaidia ni kujua mapema na kufika hospitalini mapema ili uweze kuwa screened. Ukijua mapema basi itakuwa ni rahisi sana kuchukua hatua ya kupata matibabu, na hata wengi wamefanya hivyo na wamefurahia.
Hata hivyo, wamewataka wale wanaojihusisha na masuala ya mihadarati kuachana nayo, hasa wanawake, kwa sababu ina athari kubwa wala haina faida yoyote kwa afya, wakiongeza kuwa ugonjwa wa kiakili umeenea zaidi kutokana na hali ya kimaisha kuzorota, ambayo pia imechangia pakubwa msongo wa mawazo.
Na imeathiri kila mtu kwa sababu ya hali mbalimbali ambayo tunakabiliana nayo. Kwa mfano, magonjwa, madaktari waligoma. Sasa unakuta familia wakiwa wagonjwa wanashindwa wataenda wapi. Gharama za pesa ndio hiyo, hata wengi walikufa. Pili ni mfuriko ambayo ni flood, ambayo imedisplace watu wengi sana, na hiyo inasababisha mental health. Hali ya uchumi, hata sasa hivi wanazungumzia kuhusu budget ambayo sasa iko mezani, hiyo pia inaleta stress. Alafu sisi katika familia kuna mambo mbalimbali, jinsi ya kusuluhisha matatizo, hiyo bado inatusumbua. Watoto wetu pia si rahisi kuwalea kwa sababu ya hali ya teknolojia ambayo inawahamasisha katika mambo mabaya. Linda kutokana na maradhi mbalimbali kama vile kansa ya kizazi ambayo inaathiri sana wanawake ulimwengu mzima, na pia ya matiti, na hata magonjwa mengine ambayo tunaita non-communicable diseases kama hypertension na hata diabetes ambayo ni ya kisukari.
Aidha, wamewashukuru washikadau waliofanikisha mafunzo hayo, wakiahidi kupeleka elimu hiyo mashinani ili kuepusha athari za mbeleni kuhusu afya ya wanajamii.
Sisi kama kina mama wa SUPKEM hususan tukijali wenzetu wanawake ambao wako kule chini mashinani, kuweza kuwapelekea elimu hii ambayo tumefunzwa.
Tumepata masomo vizuri na tuna hakika tunapotoka hapa tutakwenda kuwa watu wa kuelimisha wale wenzetu wanawake ambao hawana elimu hii kule nyanjani, na hivyo basi tupate kuendeleza kizazi kizuri na tuendeleze jamii ambayo itakuwa njema zaidi.
Nikiripotia Ringa Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.